Sisi hawa Azam waliofanya tumeyaona, si ndio? Sisi leo ndo inakuwa ni mwisho wana Yanga kulalamika. Leo ndo inakuwa mwisho kusikia sauti yangu nalalamika.
Nikajua malalamiko mnapeleka TFF.
Ambaye TFF huko brother, TFF ni sehemu padogo brother. Baraza la michezo TFF hivi kubwa.
Baraza la michezo.
Unanielewa? Yaani unajua sisi watu wengine sio watu wadogo kama unavyofikiria wewe. Malalamiko naanza baraza la michezo inaenda mahakama kuu. Sio mahakama ya mwanzo. Wewe ambao unafikiria TFF, wewe mawazo yako yanakuwa ni madogo.
Kwa hiyo namshtaki Arajiga ama bodi ya ligi.
Na narudia tena. Mimi ndo binadamu wa kwanza nililalamika kuwa Mdoe ataenda kuchezesha mechi ya Simba na Mashujaa siku 4 zilizopita. Unanielewa? Kwa maana yake kuna vitu ambavyo ninavyovijua Ismaili. Hii leo ukiniambia swala la Arajiga kwenda kumshtaki, mimi naenda kuwashtaki wote. Ni nani? Mahakama Kuu. Wasipata majibu ni nani? Ninaenda kafu, kwa sababu tunahitaji mpira huu utendee haki. Na atendea haki katika mpira katika nchi ni Yanga Sports Club. Hii leo tumelazimishwa kunyongwa katika ardhi yetu ambayo tumepigania uhuru wa nchi hii.
Kwa hiyo mmenyongwa mwalimu.
Wewe unajisikiaje? So sisi sote tumenyongwa, sisi imenyongwa Tanzania.
Mwalimu?
Yaani bila Yanga Tanzania isingekuwa huru. Bila Yanga manake ligi kuu nafasi ya 6. Bila Yanga manake hizi timu zote hizi zisingekuwepo. Kwa manake wasisi wa uhuru wa nchi wenye ligi yake wamenyongwa hadharani. Kwa Watanzania wote kwa ujumla wanalia.
Lakini mwalimu, wachambuzi wametoka wazi na kusema mchezo mpira wa wazi, baadhi ya wachezaji wenu wameshuka kiwango. Stephane Aziz Ki yumo ndani.
Nani amesema? Mchambuzi gani?
Pita kwenye maandiko utaona.
Haujajibu swali Ismaili. Wewe ni mwandishi mkubwa. Unapokoti mtu asema useme wachambuzi, mchambuzi fulani amesema. Hii kama tunamshambulia, tunajua tunashambulia kuna engo gani?
Ngumi jio Nasri Alfani alishawahi kusema.
Ngumi la ngumi nani?
Nasri Alfani.
Sasa ule Simba mwenzenu, yani mtu unajua Simba mwenzenu na unasema ashakuja mpira yule. Yule alikuwepo kikundi cha jogging kukimbia.
Nasri Alfani.
Ni uongo? Miaka ile tuko wasafi, yeye ndo anakuja kwa pia jogging ndo anakuja anaanza kukimbia. Haumsahau hiyo watu. Sasa unajua mpira blaza, niulize mimi mwalimu wa football sio yule. Yaani mtu akikaa kule kipaza sauti kazi yake ni kukimbia anachambua mpira, nyewe mnamsikiliza. Mnaacha watu wa mpira. Hata huyo sio mchambuzi. Yule ni mchatumbo.
Lakini jemedari kaandika kuhusu mambo ya ulozi.
Lakini katika nchi hii kuna timu ambayo imekamata washirikina zaidi ya Simba.
Simba wamewahi kukamata.
Yaani leo mdogo wangu, ngoja kwanza mdogo wangu Ismaili. Yaani leo kwa mfano hapa Azam, wenye uwanja ni timu gani hapa wenye uwanja?
Azam.
Yaani Azam leo akiamua kumwaga maji, maji sio baraka.
Baraka.
Mwamposa atoe maji bure na batizi kwa maji.
Anabatiza.
Kwa maana yake maji ni baraka.
Baraka.
Yaani mtu anamwaga maji na unasema ni ulozi. Hizi akili za wapi? Na nyie mnasikiza wachambuzi ambao hawana mbele, hawana nyuma. Mtu akimwaga maji, maana yake hiyo sehemu anatakasa ni baraka. Kama Azam amemwaga maji, maana yake kuwa anatakasa ni baraka. Au maji sio baraka? Wakristo leo wakibatizwa watumia nini? Si ndio? Uongo kweli? Mwamposa anauza nini? Kwa maji ni nini? Leo kwa mchafu anatakiwa tumie nini? Maji ni nini? Maji ni baraka blaza. Sasa kama mtu atumia maji amemwaga maji, kuna ubaya gani? Kuweka baraka? Shida hapa kichwani.
Asante mwalimu.
Shukrani. Haki ambayo unastahili. Tunastahili haki yetu hatupewi, tunadhulumiwa kwenye ardhi yetu. Sasa wakiwa wachache viongozi, kama nyie wanachama na mashabiki hamtaki kuungana, huu mzigo mwisho wa siku lawama zitaenda kwa mtu mmoja. Ni muda wa kuamka mwana Yanga kokote. Ni muda kuamka magrupu ya Yanga kokote. Ni muda kuamka matawi ya Yanga kokote. Ni muda wa vita. Katika vita usichague silaha. Chagua kitu chochote ambacho kitakusaidia kwenye vita. Kwenye vita hatuhitaji maji. Kwenye vita tunahitaji silaha ya kivita.
Mwalimu,
Silaha ya kivita ni wanayanga kuungana. Bila kuungana hii dhuluma zitaendelea. Bila kupaza sauti haya malalamiko tutaendelea kupiga kelele. Tunahitaji wanayanga, tunahitaji bodi ya ligi, tunahitaji kamati ya waamuzi wamchukulie hatua Arajiga ipasavyo kama wengine.
pengine leo Arajiga akachangia matokeo haya.
Ndugu wangu uko kwa mwisho, nimerudia tena. Nimesema aliyeshinda leo ni Arajiga. Arajiga ndo ameshinda.
Ukirudia makosa ambayo aliyofanya, kuna kosa la kipuuzi pale, mchezaji wa Yanga amechezewa lafu ametoa kadi ya njano, anataka kupa simu Mtasingwa, sio ya Mduni ile, sio? Baadaye ile kadi kaja kaweka mfukoni, kaja kumpa Dickson Job, ambaye Dickson Job anasema huyu amejidondosha. Kuwa Arajiga ameondoshwa, ameongozwa na miemko. Arajiga manake amenajisi dabi ya Mzizima. Arajiga manake amekosesha ladha watu ambao wanaangalia mpira kiwanjani na kuna vibanda umiza. Arajiga manake ametukana TFF kwa maamuzi aliyochezesha. Arajiga hastahili kuwepo. Arajiga anatakiwa achukulie hatua kama mtu mwingine yeyote. Na kuuliza wewe, si ndio? Leo Hansi Mabena yuko wapi? Hansi Mabena ametoa penalti halali ambao mechi kwa Prison pamoja na Fountain Gate kafungua miezi mitatu. Hamshasahau nyewe watu, mmesahau? Leo hii mmemuona jana mdo wenu Omar Mdoe anaomba Simba goli. Sisi hawa Azam waliofanya tumeyaona, si ndio? Sisi leo ndo inakuwa ni mwisho wana Yanga kulalamika. Leo ndo inakuwa mwisho kusikia sauti yangu nalalamika, ambaye TFF huko brother, TFF ni sehemu padogo brother.
Nikajua malalamiko mnapeleka TFF.
Baraza la michezo TFF hivi kubwa.
Baraza ya michezo.
Unanielewa? Yaani unajua sisi watu wengine sio watu wadogo kama unavyofikiria wewe. Malalamiko naanza baraza la michezo inaenda mahakama kuu. Sio mahakama ya mwanzo. Wewe ambao unafikiria TFF, wewe mawazo yako yanakuwa ni madogo.
Kwa hiyo unamshtaki Arajiga ama bodi ya ligi.
Na narudia tena. Mimi ndo binadamu wa kwanza nililalamika kuwa Mdoe ataenda kuchezesha mechi ya Simba na Mashujaa siku 4 zilizopita. Unanielewa? Kwa maana yake kuna vitu ambavyo ninavyovijua Ismaili. Hii leo kinaambia swala la Giga kwenda kumshtaki, mimi naenda kuwashtaki wote. Mimi ni msabato safi. Nimetoka kanisa. Hii dhuluma. Mungu akubali aruhusu dhuluma. Leo unadhulumu Yanga amepigania uhuru. Je, timu ndogo shinda kudhulumiwa?
Kina Mashujaa.
Mashujaa hajadhulumiwa. Prison hajadhulumiwa. Dodoma Jiji hajadhulumiwa. Kuna timu inapendelewa katika nchi kama Simba. Katika mechi 9 alizocheza, mechi 3 zote Mdoe anachezesha yeye. Au mjui nyote? Haujajibu swali. Katika mechi 9 alizocheza, 3 Mdoe. Marefari katika nchi hii hamna zaidi ya Mdoe. Mechi zote za mkoa tembea naye amecheza mechi ya Prison, mechi ya Dodoma, mechi na Mashujaa. Waamuzi wengine hamna. Sikiza mdogo wangu. Tunawaambia TFF, tunawaambia kamati ya waamuzi. Tunajua hii dhuluma ambayo mnaifanya hamtasemewa hapa duniani mpaka mbinguni.
Pengine utegemea kikao kama wenzenu walivyodhulumiwa katika kikao.
Sikiza brother, sisi sikiza brother. Sisi tunasema kwa sababu tunayaona. Tunasema, tunakemea, tunayaona. Sisi hatuhitaji kupendelewa. Chezesha haki. Fuata sheria 17 tu, au mna mshabiki wa Yanga, mwanachama Yanga atalalamika. Unanielewa? Sisi hatujafungwa magoli na hatujadhulumiwa goli na Mamelodi. Tulalamika. Si unanielewa? Haya mambo ya kipuuzi hayo wazee achana nao. Wewe timu haina sio mpaka leo unazurura zurura wana ofisi wa maisha na sisi bwana mwacha nayo.
Okay, mwalimu.